Yeah. Oh no, baby unatakaje? Baby unatakaje? Nauliza unatakaje? Baby unatakaje? Oh no, ololufe mima, nifanye nini limradi unielewe? Ama kwa kanisa tufunge ndoa milele mimi na wewe. Give me love without pain. Itikero mi amore. The way you do me give me slow so. Ndo maana nakugana, nataka niwe tini unipende baby, au niwe sampuli unipende sheri.
Umetisha sana, umetisha.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
The best day imeanza kibabe na ripota wako wa entertainment Blue Boy Akshua, na leo kwenye best interview nimekusogezea moja kati ya msanii ambaye anafanya vizuri sana kwa hapa nyumbani kwetu. Ukiongelea moja kati ya wasanii ambao wanaenda na muda, ambao wanaenda na kipaji chao, basi najua huwezi ukamwacha. Nimeona sio mbaya kwa siku ya leo tuweze kupata machache mengi kutoka kwake tukiwa hapa Sadi TV. Hakikisha una subscribe, una like, una comment, unakuwa kila day wa kwanza kupata update zetu. Behind camera niko na Maston. Alikuwa ni msanii wa gospel lakini sasa hivi anafanya Bongo Flava. Hii imekaaje? Nitakuwa na machache mengi ya kuzungumza naye kuhusiana na topic hiyo. Niachie muda wako. Nite reporter wa Inti Blue Boy Akshua. Kaka, inakuwaje?
Kwema.
Kama kawa.
Yeah.
Namshukuru Mungu.
Ndio.
Tunamweka Mungu mbele.
Yeah.
Cha kwanza unazingatia nini ikiwa asubuhi?
Mshukuru tu Mungu kwanza.
Okay.
Yeah.
Kabla sijaenda mbali zaidi, kwa sababu sasa hivi tunaona sasa hivi unafanya Bongo Flava. Lakini kabla tujaenda mbali zaidi, nataka kwanza nisikie melody yako ndogo tu ya gospel.
Nagusu.
Yeah.
Papa Godi mon ami, kuna wakati wezi niacha kwenye maneno anajing'ata.
Yeah.
Yeah, kuna muda nakosi kujisacrifice kwenye hatari. I'm so crazy for this life me. I don't know, ina maana mi staki, staki, staki uniache.
Mpaka hapo nimetosheka. Mpaka hapo umeoa. Labda tuanzie hapa. Sasa zamani ulikuwa unafanya mziki wa gospel, lakini sasa hivi tumeona umechange. Sasa hivi umeanza kufanya Bongo Flava. Hii imekaaje kwanza?
Mimi nikasema kwamba watu wengi hawajapenda maamuzi ambayo ninachukua.
Yeah.
Lakini gospel sikuwa mimi mwimbaji binafsi.
Okay.
Yeah. Wala sikuwahi kuingia kwenye industry ya muziki. Yaani naweza nikasema hivi ndo nimeanza sasa kuingia kwenye industry ya muziki.
Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu kwenye gospel ni kundi tu, ni yani niliitwa tu, mwanangu njoo huku tufanye muziki, ikabidi nijiunge kwenye kundi la gospel.
Yeah.
Yeah, ndo kama jinsi ilivyokaa.
Okay.
Yeah.
Yaani useme kwamba gospel ulikuwa unafanya kama kuitwa na watu ama watu wanakushirikisha, lakini moyo wako ulikuwa hujaridhia.
Sio kwa sababu wangu ilikuwa hujaridhia. Unajua bwana, sisi ni wanamuziki.
Yeah.
Sisi ambao ni machurch boy, full story tunapiga piga magitaa kanisani. Da, hicho kitu kuingia kwenye makundi ya gospel ni kitu cha kawaida sana.
Okay.
Yeah.
Lakini niliwahi kufanya na wewe exclusive ukaniambia kwamba wewe unafanya gospel tu. Kwenye masuala ya Bongo Flava kuingia hiyo ni ngumu.
Sijui kama nishawahi kusema hivyo, sijui.
Yeah.
Sijui, ila maisha ni kesho bana.
Okay.
Kesho ndo Mungu ndo anajua. Yeah.
Tuliona ulitangazwa kuwa msanii wa sema kundi imenitoka kidogo hapa. Kipindi unafanya gospel pamoja na Team Melody. Lakini ukufanya muda sana ukaweza kuchomoka na ukaanza kufanya Bongo Flava. Hii imekaaje? Kule uliona mambo sio shwari, ukaja huku ukaona kidogo huku kuna ushwari ama vipi?
Sema mambo ya kwenye kundi siwezi nikaweka wazi, lakini kila kitu kiko sawa.
Yeah.
Kwenye Blessing Music sijatoka.
Okay.
Sijatoka. Wala hakuna ambaye ameshanitoa kule kwenye ile kundi. Mimi bado nipo kule. Na mimi sijaambiwa nitoe na hakuna ambaye, na bado kazi zipo, tutashoot na tutaendelea kuzitoa. By the way, haya ni ya kwangu binafsi na kundi ni ya kundi.
Yeah.
Ya haya ni ya kwangu binafsi ambao mimi mwenyewe ndo nimeamua acha niwe nafanya zangu muziki wa Bongo Flava, na kundi ni ya kundi tu, bado kazi tutakuwa tunatoa.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo tuseme kwamba inaruhusika utakuwa unafanya Bongo Flava kazi zako binafsi, alafu ukija huku Blessing Music unakuwa unafanya kama kundi gospel.
Inawezekana, lakini unaelewa meneja hawezi aka appreciate, ila mimi kwa upande wangu yeah, kwa tu naweza nikapiga tu fresh.
Yeah.
Hii si ni kundi. Umeona? Blessing Music ni label. Inaweza ikachukua msanii yote ule na ikaweka akaanza kufanya nini? Nani muziki. Ndio unaona muziki wa Blessing Music kidogo ilikuwa ni tofauti.
Yeah.
Umeona? Kwa ndio kama jinsi ilivyo.
Ikitokea kwa mfano management ya Blessing imekwambia kwamba sisi kuendelea kuwa kukushikilia kama msanii wetu inabidi uachane na kufanya kazi zako binafsi za Bongo Flava, hii upo tayari?
Tegemea sana kama watanilipa nini. Unajua bwana, bora mtu asilimia nyingi ujipambanie mwenyewe, uangalie kwanza wewe.
Yeah. Yeah.
Uangalie kwanza wewe unajipambania ili ujue je, kesho unapataje hilo tonge la kula. Kwa sababu sio kwamba tunakaa pale Blessing Music kwa malengo ya kutafuta hela. Unajua kazi ya Mungu. Yaani yeye tu unajisacrifice mradi watu wapate nini?
Yeah.
Ujumbe kama jinsi tunavyoendaenda kanisani si church boy. Yaani kuja kujikuta tunapiga yani hatulipwi.
Yeah.
Kwa upande wa kutafuta tonge haijalishi ni kazi gani, mwanaume waga ni kujitolea, yani mwanaume waga anafanya.
Anafanya.
Yeah, ndo kama hiyo.
Kwa hiyo tuseme sasa hivi majina yatakuwa ni mawili. Ukiwa kwenye gospel tunakuita John, ukiwa kule kwingine tunakuita jina lingine.
Hamna bana.
Yeah.
Hamna.
Jina lako ni lile lile, nani tena?
Brian Shave.
Nani?
Brian.
Brian.
Yeah.
Brian nani hivi?
Shave.
Shavi.
Yeah.
Jina kali sana.
Au sio? Yeah.
Lakini ukipata machaguo kati ya kufanya Bongo Flava, kuendelea kufanya Bongo Flava na kufanya Blessing, alafu unaona kidogo yani aliyekupa ofa zote zinalingana, utafanya wapi? Na inatakiwa ufanye sehemu moja.
Nafanya mziki wangu bwana. Mimi naangalia kwanza mimi kwanza, mengine ndo anaendelea.
Yeah. Ulianza kutoka kabla hujaanza kuimba, alianza kukutoa tuseme ni Godfrey. Ulianza kuongeleka, kusikika mbele za watu kwa kupitia Godfrey. Una kipi cha kuzungumza kuhusiana ya situation yako na Godfrey kwenye muziki wako?
Unajua bwana,
Yeah.
kama mimi na maono nasema mbona naweza nikafika.
Yeah.
Na maono kama na 100% basi sijafikia hata 0.1.
Yeah.
Kana kwamba nikitaka kumaanisha kwamba kutoka kwa Godfrey ya ni ilikuwa ni hatima yake yeye mwenyewe.
Okay.
Yaani hakuhusiani na mimi chochote kile. Kama tuliwahi kuishi na kuchangia.
Yanamaanisha wewe situation yako ya unaweza ukaiongeleaje kwa Godfrey kwa sababu amekusaidia pakubwa tuseme.
Yeah.
Umeanza kuongeleka yani kabla hata hujawa wewe, umeanza kuongeleka kupitia yeye.
Ndio hivyo tu, yani sema tu, yani unaweza kuwa kama hujanielewa. Yani nitaka kumaanisha kwamba
Yeah.
sio kwamba Godfrey amenitoa, watu wamenisikika. Sawa, nimeongeleka.
Okay.
Situation iko sawa, watu tuko sawa, tunaongea ni fresh. Yeah, tuko poa.
Okay. Yeah.
Yeah.
Na sasa hivi tuseme kwamba tutegemee vitu gani kutoka kwako kwenye Bongo Flava?
Mtegemee vitu vizuri tu kwa sababu inauma sana. Sitoshe mtu unajitangaza afu watu kama vile hawaoni. Sio poa.
Okay.
Sio poa aisee, yani inauma sana.
Yeah.
Yeah, lakini mwanzo wote waga ni mgumu tu. Wote waga ni mgumu, wa mafanikio hayaji kwa kiurahisi, inabidi watu tupambane. Na bora tuanze kilicho na tulicho nacho.
Yeah. Yeah.
Lakini watu wanatakiwa tuelewe kwamba kusapoti mtu sio akishafanikiwa ndo mnaanza kusapoti.
Okay.
No, hiyo sio poa. Yaani mnaanza ona mtu ameshafika mara anaenda kufanyia interview Wasafi, ashafika level fulani ndo sasa mnaanza kujileta.
Yeah.
Inakuwa sio poa.
Okay.
Sisi ni maskini. Yeah. Hatuna kingine cha kufanya zaidi ya kujitangaza kwenu bana, tunaomba support yenu. Tusaidie. Kwa sababu kama wengine wametoka wote akina Godfrey kwa sababu wana vifua ambavyo wakiingia.
Yeah.
Mimi mwenyewe nashuhudia. Mimi mwenyewe nashuhudia hichi kitu. Yaani kuna tu, yani hata tufanyeje, hakuna hatua ambayo tutaanza hata ile 10,000 tu, ile 10,000 tu. Nikitaka kumaanisha kwamba mimi sio silimi wala sifanyi biashara yote ya kusema kwamba eti mimi nifanye nijisupport mwenyewe zaidi ya kuwa church boy. Sitaenda kanisani kuomba msaada kusema kwa moja mbili tatu tuombeni msupport moja kwa kazi yangu ya huku nje, no. Vya nje ni vya nje.
Yeah.
Hapa kambini watu hatuna kazi. Yaani mnatakiwa muelewe vitu kama hivyo.
Okay.
Kambini watu hatuna kazi. Yaani tupo hivyo hivyo tu, tupo hizi hizi tunategemea vipaji, afu isitoshe kama hivyo tu.
Yeah.
Yeah.
Ukisema hivyo unataka kutumaanishia kwamba unachokifanya watu hawakipokei kwa makubwa, ama useme management bado inabana?
Watu wanaona. Watu wanaona. Watu wanaona, lakini sasa nikasema kwamba muendelee tu kunisupport kwa hongera tu. Ya, inatosha sana.
Okay.
Hongera zinatosha sana, zinanipa moyo. Lakini just imagine ingekuwa ni wewe. Ya, hongera ni nyingi bila matendo. Ingekuwa hata vizuri nakwambia director, kuna hongera hapa 100,000 tushoot video.
Yeah.
Ilikuwa ni fresh.
Okay.
Ya, hongera ni nyingi na nashukuru sana na muendelee kunipa hongera.
Yeah. Okay.
Ya.
Kuna watu wanaweza kusema kwamba mziki wako umevuka boda na umevuka mipaka kwa sababu sasa hivi tunakuona upo karibu sana na Diki.
Yeah, kama tumeingia tumeamua kuvalia njuga hili swala la muziki, lazima tujiweke karibu karibu sana na wasanii wakubwa, mradi wazidi kufanyaje kusupport. Yeah, Diki pia ni brother, by the way ananisupport. Anisupport kwa yani kwa kila namna.
Yeah.
Yeah, kama jinsi unavyoona kufanya promotion ya kitu kama hicho.
Yeah. Hakuna mikataba yoyote ambayo umeingia na Diki, yeye yuko pale kwa ajili ya kusupport, kufanya challenge, tuseme kama kupromote basi.
Diki ana show love tu, hamna mkataba wowote.
Yeah.
Ni upendo tu ambao anaonyesha ambao bado sijaona kwa msanii yeyote. By the way, Mungu tu ambariki.
Yeah.
Yeah.
Lakini kuna situation ya kufanya Bongo Flava, kwa sababu mimi ninavyokujua, huenda hata ungetaka kufanya muziki wa kipekee yako, ungefanya gospel ya peke yako, lakini uliamua kufanya Bongo Flava. Kuna mashauri fulani ama kuna watu walikushawishi?
Hapana. Yeah, mimi mwenyewe ndo napenda by the way. Hata gospel nimejiunga hata kwenye kundi la nani
La Blessing.
Blessing Music. Yeah, nimejiunga tayari, nilikuwa nishakuwa na mapenzi ya kusema kwamba eti acha nifanye muziki wangu mwenyewe.
Yeah, tena wa Bongo Flava.
Yeah. Yeah, yani sikuwahi kuongea hivyo. Yani mimi huwaga napendaga niongee kile kitu ambacho ninachokiishi.
Yeah.
Yaani napenda niongee, siwezi nikasema eti mimi ni msanii wakati kazi huioni.
Yeah.
Haiwezekani.
Yeah.
Kwa hiyo ukija na interview yako, tuongelea kile kitu ambacho ulichoniona, yani kama jinsi ulivyokuja ukaongea kuhusu Godfrey ndio ambapo tulivyoongea, ongea kuhusu Blessing Music ndivyo tutaongea.
Yeah. Yeah.
Ukija kuhusu kazi yangu, tutaongea kuhusiana na kazi yangu tu. Yeah, siwezi nikaongea kitu ambacho sikiishi.
Yeah.
Yeah.
Huwezi kuongea kitu ambacho ukiishi.
Ndio.
Basi neno moja kwa kuambia mashabiki waweze kusubscribe channel yako na waweze kuja kwa wingi kwa ajili ya kuangalia kazi zako.
Mashabiki ni kwamba mimi nishukuru tu.
Yeah.
Yeah. Nishukuru kwa jinsi mnavyozidi kushare nini fresh.
Okay.
Yeah, muendelee kunisupport kwa kile kidogo, hata kwa hongera.
Yeah.
Naweza nikashukuru sana. Ila maisha ni kesho bana.
Okay.
Maisha ni kesho. Usione msanii anabadilika ujue watu ndo wanabadilisha mtu. Yeah.
Basi tumalize na kionjo cha kazi yako mpya hii, yani utupigie hapa show live, yani tuseme kwamba tunaburudika na yani tuseme kama live yenyewe kabisa.
Yeah. Oh no, baby unatakaje? Baby unatakaje? Nauliza unatakaje? Baby unatakaje? Oh no, ololufe mima, nifanye nini limradi unielewe? Ama kwa kanisa tufunge ndoa milele mimi na wewe. Give me love without pain, itikero mi amore. The way you do me give me stress, so ndo maana nakugana, nataka niwe tini unipende baby, au niwe sampuli unipende sheri.
Umetisha sana, umetisha, umetisha, tuishie hapo. Umetisha sana.
Mtazamaji wetu wa Sadi TV, niite Entertainment Reporter Blue Boy Akshua, ulikuwa nami mwanzo wa kipindi mpaka mwisho. Nilikuwa napiga story na my big brother. Tumeongea machache madogo kuhusiana na kile ambacho mwanafamilia wetu alikuwa anatamani kukisikia kutoka kwake. Amesema kwamba kwa sasa hivi ambavyo ameishi kwenye Bongo Flava, hakuna msanii ambaye ameona kama ameshow love kwake kama DECKY Real. Ni anamshukuru sana DECKY Real ambavyo anazidi kumsaidia kwa promotion kama hivyo, na pia amesema kwamba sasa hivi anafanya kazi zake binafsi. Hakikisha una subscribe channel yake, unakuwa kwanza kila siku kupata kazi zake. Kwanza channel yako inapatikana kwa jina gani, labda tuseme hivyo?
Mimi naona Brian Xavi, watu wengi wanapenda kuita Brian Xavi. Ya, lakini Brian Xavi tunavyosomeka. Ya, ndio hiyo.
Amesema kwamba Brian Xavi, so jina ni gumu kidogo. Amesema kwamba ukiandika tu YouTube hivyo unaweza ukasubscribe na ukawa unaona kazi zake. Hakikisha una subscribe, unakuwa kwanza kila day kupata kazi zake. Akiachia tu unakuwa the first one. Hakikisha subscribe Sadi TV, unakuwa the first one kila day kupata kazi zetu. Nite Inti Reporter Blue Boy Akshua Ben Camera, niko na Maston.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.